Lazima ziwepo.
Okay, hapa kwenye viwanja vya Leaders tupo na msanii mkubwa ambaye pia anaigiza na anachekesha. Habari yako?
Safi, hali kaka.
Kwanza pole sana.
Eh bwana, asante afya yangu, pole kwa sote, maana tasnia yetu ni moja.
Tumeondokewa na mwigizaji mkubwa Grace Mapunda, kati ya waigizaji ambao wameanza back in days, uigizaji wao ni inspiration pia kwa waigizaji wengine hapa Tanzania. Kwa kweli ulianza kumjua wapi na mpaka anafariki, ukaribu wako ulikuwa upo vipi?
Grace mimi nilimjua katika tasnia kipindi kile anafanya kazi na kina Kanumba. Sijawa msanii kipindi hicho. Nikawa nampenda kutokana na kazi zake, ni nzuri, ni msanii ambaye anafiti kokote. Mashallah. Kafanya kazi nzuri, sisi hakuna tunachomdai.
Kwenye tasnia yetu unafikiri labda kaacha pengo gani?
Pengo lipo. Kwa huyu pengo kubwa sana. Pengo huyu ni msanii ambaye anafiti kila sehemu. Unajua msanii mmoja ambaye anafanya huku yupo, huku yupo, huku yupo. Kwa hiyo ina maana kama kila sehemu ambayo alioact alikuwepo, ina maana yule mtu mwingine, ina maana mfano baadaye tutakuta huyu dokta, huku polisi, huku mwanajeshi, huku mwalimu, huku mama nyumbani, huku. Kwa hiyo ina maana wanakuwa wengi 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 wengi. Kwa hiyo ina maana kama kafariki, basi unaweza kusema kufa watu 10, yani vitengo vyote ambavyo walivyotoka, haya pengo lake lipo kila sehemu. Yeah.
Ni kitu gani, ni filamu gani ambayo una kwake yeye ulikuwa kwako inspiration mpaka ukaona kwamba mama ni kati ya waigizaji ambao ni wakubwa ni wazuri?
Kwa kweli ni filamu nyingi kusema kweli, kusema kuitaja moja hivi hivi ni nyingi. Kweli kweli ni nyingi kwa sababu kila ambao aliocheza kacheza vizuri. Yeah.
Ukiambiwa utaje vitu vitano tu ambavyo kwa kweli unahisi kwamba ni nuru kwa hawa waigizaji wa Tanzania, kwa kweli ni vitu gani ambavyo utavitaja kwake?
Yaani vitu vitano kivipi yani?
Yani vitu ambavyo yani vinakuwa ni inspiration kwa tasnia kwetu sisi hapa ambavyo kaviacha, yani kukumbuka kwake yeye. Ukitaja tu vitu vitano ambavyo vitakuwa inspiration kwa waigizaji ambao wanakuja na wengine ambao wapo.
Kwa kweli kwa kutaja vitu vitano sitoweza kwa sababu aliondoka ni yeye ambaye anaweza akaigiza, anaweza akaigiza, anaweza kuchukua karakta zaidi ya 10. Kwa nini yeye kwa mtu mmoja? Ina maana kusema vitu vitano labda ndio sijaelewa swala, lakini uondokaji wake ni pengo tu.
Akumbuke kwa lipi?
Kwa kazi zake nzuri na jitihada zake za kufanya kazi, kwa sababu ni msanii wa zamani lakini ni mpya kila siku. Ni msanii wa muda mrefu lakini kila siku kwake mpya, anafanya kazi kwa bidii.
Uko natamani siku moja ufanye naye filamu?
Yaani kwa natamani wasanii wote wa zamani nilikuwa naona wakati nipo shule. Wote natamani, wote. Nimewapata, nashukuru akina Samofi. Wengine Mungu ataniletea inshallah mdogo mdogo mdogo.
Kwa mashabiki zake ni kitu gani akumbuke kwa mashabiki zake?
Mimi mashabiki zake niombe tu tumwombee dua na tutazikumbuka kazi zake madam tutakavyomisi kwenye kazi zake zipo mitandaoni tutaangalia. Ndio hivyo tena.
Pia mwanao ni mwigizaji na pia mke wako ni mwigizaji. Baada ya kusikia msiba, ni kitu gani ambacho kwa kwao walikuambia kama familia?
Tulimwambia, nilimuuliza unamjua huyu, unamfahamu? Sababu alishakuonana naye. Kamwambia tu amefariki. Basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amesikitika kwa upande wake. Ndio hivyo tena, kazi ya Mungu hiyo.
Shukrani sana.
Asante ndugu.
Asante.
Haya, poa.